Na usichokifahamu kwenye industry ya burudani, kuna wasanii ambao wanaongoza kwenye mziki, lakini pia kuna wasanii ambao wanaongoza kimaokoto zaidi. Namaanisha kuna wasanii ambao wanaongoza kiutajiri barani Afrika kulingana na mwaka au kulingana na soko la 2025. Hapa nitakuwekea listi ya wasanii 10 ambao wanaongoza kwenye utajiri mwaka 2025 barani Afrika. Namba moja inashikiliwa na kijana anayetokea Senegali, anaitwa Youssou N'Dour mwenye umri wa miaka 65. Utajiri wake ni dola 150 milioni, sawasawa na fedha za Tanzania bilioni 390. Namba mbili inashikiliwa na mwimbaji maarufu ambaye amechanganya uraia kutokea Senegal lakini pia na Marekani, mwenye umri wa miaka 51, Akon. Utajiri wake ni dola euro milioni 80, sawasawa na fedha za Tanzania bilioni 208. Namba tatu inashikiliwa na Black Coffee kutokea nchini South Africa, Afrika Kusini, mwenye umri wa miaka 49. Utajiri wake ni sawasawa na euro milioni 60, sawasawa na fedha za Tanzania ukipeleka kibongo inakuwa ni bilioni 156. Namba 4 inashikiliwa na Wizkid kutokea Nigeria mwenye umri wa miaka 34. Utajiri wake ni dola 30 milioni, sawasawa na fedha za Tanzania bilioni 78. Namba 5 inashikiliwa na Davido kutokea pia Nigeria mwenye umri wa miaka 32. Utajiri wake ni euro dola milioni 28, ukipeleka kibongo bongo fedha za Tanzania bilioni 72.8. Namba 6 inashikiliwa na Don Jazzy. Tunafahamu Don Jazzy ni mmiliki wa Mavin Record Label, lakini pia anasimamia wasanii wengi sana kwenye record label, ikiwemo pia Lady Pose, akiwemo pia Rema, akiwemo Ayra Starr, wasanii wakubwa wakubwa ambao unawafahamu kwenye bara la Afrika pia wanatokea kwenye record label yake. Anatokea Nigeria, ana miaka 42, utajiri wake ni dola euro 18.5 milioni, kwa fedha za Tanzania ni bilioni 48.1. Namba 7 ni Burna Boy kutokea nchini Nigeria mwenye umri wa miaka 33, utajiri wake ni euro dola milioni 17, ukipeleka kibongobongo ni Tanzania shilingi bilioni 44.2. Namba 8 ni Rude Boy au Paul Okoye mwenye anaotokea Nigeria mwenye umri wa miaka 43, mwenye utajiri euro dola 16.2 milioni, ukipeleka kibongobongo ni shilingi bilioni 42. Namba 9 ni Tu Baba, kama kwa jina lingine tunamuita Innocent Idibia mwenye umri wa miaka 49 kutokea Nigeria, utajiri wake ni euro dola 16 milioni, kibongobongo ni kiasi cha fedha cha bilioni 41.6. So namba 10 ni D'Banj kutokea Niger, mwenye umri wa miaka 45, utajiri wake ni euro dola 12, sawasawa na fedha za Tanzania bilioni 31.2. So hizo zote ndizo listi kwa mujibu wa mitandao ya kijamii, lakini pia kwa mujibu wa tovuti ambazo nimezifuatilia. Hizi ndio listi za wasanii bora 10 kwa muda wote kwa mwaka 2025 ambao wanaongoza kwenye utajiri, kwenye especially kwenye mziki, wanaongoza utajiri kwenye bara la Afrika, lakini pia hata maokoto ambayo wanayaingiza kutoka namba 1 mpaka namba 10. Na hii listi ya utajiri barani Afrika ni pamoja na umri wao, lakini pia makadirio ya utajiri wao. Una maoni gani? Unahisi hii listi ipo sawa au kuna watu ambao unawafahamu wenye utajiri mkubwa kuliko hata hawa ambao nimekutajia kwenye hii listi ya chati ambazo zimetolewa kwenye mitandao ya kijamii? Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo, hii ni Bongo Plus TV. Angusha maoni yako hapa.